Unajua nakupenda sana. And I never stop loving you because you mean a lot to me, mazee. Tangu nikupate umefanya tu life yangu imekuwa fiti, unaona? So unanikosea alafu unaniongelesha na madarau hivi.
Nimekukosea nini?
Ati umenikosea nini na hii simu inasema nini?
Nini?
Madamu venye uko na jamaa mwenye aongei sana.
Ha? Kwani mademu anatakanga nini?
Haongei nini? Saa haongei nini? Juu haongei amefanya nini?
Unanikosea, sikiza, unanikosea unalala na babangu alafu mbona una doze na fade wangu?
Wewe ulikuwa nikilala na yeye?
Eh?
Uliniona? Uko na evidence?
Mbona una doze na fade wangu?
Hapo achilia mkono yangu.
Yeah. Mbona una doze na fade wangu? Eh? Mbona unalala na baba?
Sasa juu unanipiga uko na evidence ya kitu unanipigia, hapo achilia nywele yangu.
Eh? Unalala na babangu kwa nini?
Hapo achilia nywele yangu. Babako hawezi nikula mimi.
Haizi kula na alikula.
Ulikuwa?
Hiyo tu ndio swali unaweza niuliza kama nilikuwa. So ulikuwa unataka nikue.
Sasa ulikuwa ukinikula.
Ulikuwa unataka nikue mkikulana.
Si juu naisema ni kama ulikuwa hapo. Si juu siwezi baki na yeye, tutaenda na kwani ni yeye alinipea
Sawa, baki na huyu basi. Baki na yeye.
Ongelesha huyu jamaa.
mimba, mimba ni yake ama yako?
Mimba sio yangu, mimba si ya fade.
Wewe ulikuwa ukinipea.
Ai. Wewe na hizo zako umeanza kuvuta bangi.
Madamu cheki wewe.
Unaongea nini, brother?
Sasa juu ulikuwa unaniharibia ndoa, tubaki na wewe.
Nifanye ni wewe, mimi nifanye na wewe.
Mimi niende.
Na si ni umefanya hizi vitu zote?
Mimi na wewe. Nipe mic yangu. Sasa nyinyi fuataneni tu basi.
Mimi tufuatane wapi? Akienda huku mimi naenda huku.
Anaongea nyinyi kama ni kuenda endeni mkae chini mpange familia.
Tutaenda.
Hello guys, welcome to Kitosmartketv. We say thank you na tuna appreciate. Naongea hivi kwa sababu bwana yule demo anakuja, wao wenyewe waongee waelewane. Mimi siko hapo kuwaharibia ama kuwafanya aje, lakini mimi nakuanga hapa kufanya mtu ajue ukweli wake. Huyu amekuja hapa akalialia.
Kuharibu.
Nimeharibu. Nimeharibu nini?
Ndoa yangu.
Sina, nimekuharibia penye unakulia, kwani na hiyo si ukuli kwa njia mzuri. Mtu afanyangi hivyo madam. Hata mimi ukikuwa mtoto wangu ukafanya hivyo tunakosana vibaya sana. So ni jamaa anakuja na nataka ni akuje waongeleshane na madamu wake tuone kama wataelewana.
Dakika ngapi ndio?
Si ndio huyo amekuwa anakuja huko juu. Ama ni basi hiyo ni yeye huko juu. Acha amalizane kile wanafanya akuje. Lakini madamu simwambie tu ukweli. Unajua naweza ambia mtu kubali tu kuwa mama yake.
Sasa ukweli, wewe kwani ukweli gani unataka?
Kama wewe ni mama yake sema tu mimi ni mama yako. Unajua? Sasa nafanya nini hapa?
Sasa unajua nyi ukweli mnataka na nyi ukweli, na mimi ukweli nasema mi hiyo yenye nasema ndio ukweli. Nyi mnaona ni kama mimi ni muongo. Ukweli nasema ni sijawahi lala na babake na I can't happen. Siwezi lala na babake.
Wewe kubali tu wewe ni mama yake, mambo yaishi. Unajua vitu zingine zinakubalikanga.
Ati mimi ni mamake, sasa mamake aje.
Vitu zingine zinakubalikanga tu.
So in short wewe ulikuwa unaona niseme tu mimi ni mamake alafu ndio tuachane?
Mimi hata ufanya aje najua ni ukweli.
Kweli ni wewe.
Mimi najua ni ukweli. Mimi najua ni ukweli, wewe unafanya tabia mbaya.
Uongo, uongo. Wewe umeshaniharibia ndoa.
Ni wapi nimekwambia? Kuna couple lingine bado inakuja huko juu. Sasa sijui ni sanitize ama niendelee na follow up ya hawa. Hii ni couple ama ni watoto? Marcus, ni sanitize ama niendelee na hawa? Hawa niwaambie tukutane kesho.
Tumalizane na hawa kwanza. Tunamalizana kilichoanza.
Bro, kuja kuongea na madamu wako hapa. Ulikuwa umefika mbali?
Nilikuwa nimefika far.
Ulikuwa umefika far. Huyu ananisumbua hapa. Na amesema nataka akuongeleshe.
Alafu
Nataka akuongeleshe. Sana ananisumbua vibaya sana hapa. Jua tu venye utamuongelesha ndio huyo hapa.
sawa, acha nimsikize.
Mbona hiki kitu nakataa kukupika kwako? Ndio huyo hapa, muongeleshe. Bro, msikize tu. Mimi nasikiza hapa akikupiga uongo na kuja kuuliza maswali. Ndio huyu mwambie venye ulikuwa unataka Mungu.
Oh.
Amesema ati muelewane mrudi kwa nyumba.
Unasema aje sasa?
Sasa ulikuwa unaonaje?
We mbona unaweza lala na babangu shwali mazee?
Hizo ni uongo, sikuwa nimelala na yeye.
Si kuna message zimeonekana hapo
Wapi?
kwa simu.
Messages ni yeye, huyo mtu alikuwa anataka kutuharibia.
Na sio una dozi na fade wangu mazee.
Uongo, sijalala na babako.
Hebu nikuulize swali.
Okay.
Si wewe ndio umeniita hapa? So lazima ukue mpole. Si umeita tuongee ama? Ya, sasa wewe niambie ilifika aje ukaanza story na fade? Unajua ukifungua roho mimi nitakuforgive. Ukifungua roho tu kabisa mimi nitakuforgive, lakini mazee ukiwa hivyo mazee itakuwa noma. So wewe ni explainie tu, niambie mume wangu kulikuwa hivi na hivi, Nilienda hivi na hivi.
Sasa
Maybe Fade ndio ako na shida. Ama unasema aje?
Okay, mimi hizo vitu nimeona si ukweli. Like mimba nao ni yako. Wakati nilianza kusema mimba ni ya babako ni ile unaniharass mbele ya watu, unanipiga mbele ya watu. Sasa kwa nini ulikuwa unanipiga?
Okay. Umai doze na Fade.
Hapa sijawahi.
Na hizo messages zilikuja aje?
Okay, message hiyo ya mtoto ya ball ilikuwa namwambia niko na ball yako.
Ah. Ah.
Like tumekuwa tukisumbuana sana tangu niko na hiyo mimba.
Wewe na Fade.
So I was wewe, mimi na wewe tumekuwa tukisumbuana sana. Sasa like nilikuwa naeleza babako I was to go, nilikuwa nitoke kwako.
Unajua baby, sikiza.
Sasa ndio
Unafanya ni kama nakaa mjinga.
si mjinga.
Juu mimi nimesoma message. Unajua msee angekuwa hajasoma message.
Message ni nyinyi hamjaelewa. Message wewe umeona hiyo message?
Nimesoma message.
Sasa mbona unamwamini? Unaamini mtu umepatana na yeye saa hii umeona message?
Nimesoma. Sasa umeniita uanze kupingana kweli?
Okay. Okay, message yenyewe alikuwa anasoma, huyo mtu alikuwa anasoma message, huyo mtu ni muongo.
Ha? Mbona unapingana shwari? Ha?
Sasa nimekuta ndio tuongee.
We niambie hivi, niambie mume wangu hivi na hivi na hivi. Lakini sasa kama unapingana na mi nasikia uchungu mazee, na feel pain mazee.
Ndio nataka nikwambie, lakini unaona ni uongo. Juu ya nini?
Ati juu ya nini?
Okay, mi sijawahi lala na babako.
Guy. Unauliza juu ya nini?
Na sijawahi lala na babako, uchungu inatokea wapi? Unaanza aje kuamini watu umewapata kwa barabara?
Hujai lose na Fade?
Sijawahi.
Uko sure hata utafanya niende home next week.
Sijawahi.
Utafanya niende home juu sasa hiyo kitu inaniuma sana sana sana.
Sa like hapana, wewe shida umefanya kubwa ni kuamini watu umepatana nao kwa barabara ukaanza kunipiga.
Au ai. Kama sio msee singejua.
Unaanza kuniharass. Hapana, huyo mzee ni mkora.
Singejua chochote.
Anaharibia watu ndoa, unamwamini.
Hapana, si ati anaharibia watu ndoa.
Hapana, mi za hapana.
Mi hata singe.
Sasa mbona unamwamini?
Lakini sasa mbona unafanya hivyo?
Mbona na wewe mbona umwamini?
Ni nini mi huwa sikupatii?
Mi nilikubali, nilikubali.
Hebu niambie tu. Niambie ni nini huwa mi sikupatii?
Mi nilikubali wakati umeanza kuniharass, unanipiga mbele ya watu huwajui na tunawaamini.
Ha? Unacheka nini tena? Sasa shida nini?
Mi sioni shida hapo.
Mimi ile kitu
Shida kubwa iko hapo.
tutafanya, utaenda home ama tutapigia wazazi, tukae chini tuongee kama familia. Juu sasa hata mama yangu akisikia kitu kama hii mazee atafeel uchungu sana.
Sana nasikia uongo. Wewe shida yako ni kubwa, ni moja. Unaamini watu wajui. Tumepatana nao kwa barabara, ushawaamini.
Unataka tu nikubali tu hivi hivi.
Sasa mi okay, mi si ati nakuconvince ukubali.
Ha? Do you want me to accept it?
Si kuconvince ukubali, lakini mbona umwamini?
Yani hivyo tu ibaki. Si message ziko hapo.
I accepted wakati unawaamini, unaniharass, unanipiga mbele yao.
Ha?
Hapana. Pia hapana.
Mi hata sina la kusema mazee. Bado na feel uchungu sana. Mi hata ha?
Saa ulikuwa unaona niende wapi saa hii?
Bana mi lazima tu ni take time kwanza tu.
Lakini mimba ni yako.
Pana, lazima tena DNA itafanyika tu.
Mimba nao ni yako. Ni sawa basi, lakini mimba ni yako.
Hapana.
Mi siwezi kucheat na baba yako.
Hiyo ni uchungu.
Like mbona unamwamini?
Hapana, hiyo ni uchungu sana.
Bro, naweza toka hapa katikati ndio niweze kutumia hizi mic zenu niwaulize kidogo, nikae tu hapa katikati.
Ni uchungu juu unamwamini.
Sina ubaya.
Ah.
Anakuambia aje?
Mazee udem, mazee mi unajua na feel uchungu sana mpaka saizi. Ha? Hiyo kwetu ni tabu. Ukisikia ati mke wako analala na baba yako, lazima ufeel vibaya sana, unaona.
Sasa wewe mwenyewe uko na uamuzi gani kwake?
Mimi uamuzi kwa saizi siwezi kaa na yeye hao moja. Hiyo siwezi until ni prove. Eh? Until nipige simu nyumbani nijue nini ilikuwa inaendelea.
Kweli ama ni uongo?
Kama nita travel niende home itakuwa sawa, hata kesho naweza travel.
So kama ni mila, mnaweza fanya nini ndo maybe mambo ibadilishwe, yaani ikuwe sawa? Tuseme tukienda kwa upande na mila na desturi, kama tuseme ni ukweli hii kitu imefanyika.
Sasa hiyo story ya mila, maybe wazee wa home, unaona hiyo story ya mila. Sasa nikifika huko ndio watajua what's next.
Sasa mbona mmefika hadi kwa mila kwa vitu za uongo? Kwani okay, nitaeleza aje ndio mjue nasema ukweli.
Mimi nauliza, Mimi nimeuliza in case ikuwe ni ukweli.
Sijasema ati ni ukweli ama ni uongo. Hii wewe ndo
Ni ukweli. Simu imesomwa hapa. Si wewe ndio ulikuwa unasoma ama?
Hiyo hapana, ni
Ni ukweli bro.
Sasa
hamkuelewa message. Hamkueleza hiyo text haikuwa inamaanisha hivyo venye mlikuwa mnasema.
mimi nilikuwa napenda huyu msichana na roho yangu yote.
Unasema kuna wakati alienda nyumbani
Yeah, kuna time alienda ilikuwa last month.
last month ama hii mimba ni ya miezi 3?
Mimba ni ya miezi 3. Yeah, mimba ni ya miezi 3.
So kuna wakati wewe unaona hii mimba alipata aje? Kwani mlikuwa home lini?
Last month.
Last month ndo mlikuwa home ama mlikuwa home lini? According to you, wakati mlienda home miezi 3.
Mimba ni ya miezi 3, but me what I know, hii relationship ilianza kitambo. Siwezi sema ati imeanza juzi na Fade. Unaona? Juu obvious hata ukisoma text huku niambia tarehe. Hiyo I think ni hii mimba ni ya Fade.
Ilikuwa imeandika ilikuwa ya mwezi text ilikuwa za mwezi wa 9.
Ilianza kitambo. Yeah. Unaona? Juu sasa yeah,
September si mwezi wa 9. Ilikuwa imeandika hapo Sep.
mimba ni ya Fade. Hiyo ndio kitu najua. Sasa lazima tu mi niende home.
So utaenda na yeye.
Aje sasa nitaenda aje na Yesu wali?
Madam, so proof kwa chama wako that ni ukweli ama ni uongo, kwa sababu si
Mi nitaenda
Sasa si mimi
vizuri na
aje na yeye?
najaribu kusema ukweli yangu lakini juu mnakataa kuamini, sasa mimi nitasema nini tena?
sisi hatujakataa, tunajaribu tu kusema ujaribu kusema ukweli. Sababu si vizuri uletee mwenzako.
Si
Unajua wanasemanga laana si laana kama hujajua. Si ni ukweli bro?
We tunajuana?
Ah ah.
na mbona unamwamini?
Hatujuani, si ndio? Simu yake si umepata kila kitu. Hiyo kwanza ni evidence tosha kabisa.
Tosha kabisa.
Yeah.
Unajua madamu, laana si laana kama hujajua.
Ai, laana sasa nikule na babangu sahani moja.
Ni ukweli. Kosa si kosa. Ndio tunajiuliza sasa.
Ai,
Sasa amejua, so inaweza kuwa laana akirudi kukuwa na wewe.
wewe unataka mimi nikuwe mwenda wazimu?
Umeelewa? Lakini kama wakati yenye hakuwa anajua si laana. Lakini sasa hivi amejua hivi ni laana sasa.
Na sahani moja hata tukiekewa chakula kwa boma yetu kwa Kiluya, kama huyu ameshiriki ngono na babangu, hatuwezi kula sasa hata pamoja. Mmoja ataenda.
Hamwezi. Ngoja ataenda.
Unaona?
Madamu unasema aje?
Sasa wewe utasikia vizuri mimi nimeenda ama babangu ameenda?
How will you feel?
How will you feel?
Vibaya, lakini sasa
Basi sasa useme tu ukweli, useme nilijaribu lakini kitu tunaweza kaa chini tuongee. Unaona? Kuna ile makosa ingine unakubalingi mnasoti na mnaendelea kukaa vizuri.
siwezi kubali hivyo tu.
Unajua shida hataki kukubali.
Sasa nitakubali uongo?
Eh.
This is an open secret. Umaisikia mtu anakuambia ati huu ni mwezi wa 10 na wewe umejua tu ni wa 11. Na wewe unadanganywa tu, unajua tu.
Ni uongo.
It's an open secret.
Mi hata mke wangu mi sikuwa na dani anaweza nifanyia vitu kama hizi.
Sasa nimefanya nini?
Yaani nakaa hivi, yani nafikiria na venye nakuanga nimekupenda.
Hizo vitu umeona ni uongo. Sasa sio wiki nilikuwa home, nilikuwa kwetu. Mimi sijawahi
Ulienda kwenu. Haya, pigia mama yako simu tujue ulikuwa kwenu.
Yeah.
Alikuwa ameenda kuona nani?
nitampigia mamangu.
In fact mi ndio nitapigia mama yake.
Unajua unaharibu ndoa yako.
Mimi ndio nitapigia mama yake. Yeah.
Mimi naharibu ama ni wewe unaharibu?
So tupigie baba simu tujue.
Mpigie mamangu kama sikukuwa home.
Bro, kitaka vizuri wacha madamu achukue simu yake. Apigie baba yako. So wanaongeanga. Amuongeleshe tu tuone mzee atarespond aje.
Hiyo iko sawa?
Mimi siko sawa na pigieni mamangu.
Mbona uko sawa na kupigia father in law?
Sasa tumwambie nini?
Sasa si anajua chenye kilifanyika bana.
Tumwambie nini?
Juu unajua ulikosea, si ndio?
Anajua chenye kilifanyika juu.
Ja, unajua utaitwa hapa babe, si ndio?
Unajua kama you are innocent ungekubali Fada apigiwe.
To prove.
Basi sasa si unaona unaruka.
Na wewe ndio unampigia na simu yako.
Na mbona sasa tutumie simu yangu? Sasa mimi siko sawa.
Si ndio ajue msichana wake anampigia. Tuone ataongea aje ama ni aje?
Ah.
Maybe tupigie mamangu.
Eh?
Demu haelewi bana. Demu mbona uelewi? Si ukuwe mtu wa kuunderstand bana.
Hapana, mimi sitaki kuongea na yeye saa hii.
Wewe chukua simu upige saa hii.
Ha?
Ama utumie hii yangu na umwambie ni wewe. Uchukue simu yangu umpigie na umwambie ni wewe ndio unataka kuongea naye.
Ameniharibia hii siku yangu bana. Hii siku yangu imeharibika kabisa hata.
Bro, mlikuwa mnaenda wapi? Mlikuwa mnaenda wapi?
Hey. Ya hata bro.
So bro, umekaa ukijua mimba ni yako?
Mimi maybe muongee na mamangu.
Ama?
Wacha mimba. Mi nimejua mi huyu mke ni wangu. Hakuna mtu mwingine analala na yeye. Unaona? Hiyo ndio kitu mimi sasa nikiangalia hii simu hata nashindwa hizi message kwani alikuwa anazificha wapi? Ni kama alikuwa ana delete.
Alikuwa amedelete, alikuwa ana delete.
Si unaona sasa?
Wakati nilipea director wangu nikisema mwaka mmoja, aliweka delete ya mwaka mmoja.
Na hiyo sio mzuri baby. Mbona unafanya hivyo? Mbona unafanya hivyo surely?
Bro, muulizo malizie, mimi nikikuja tuishie man.
Ha? Mbona unafanya hivyo?
Dakika zimebaki kidogo tuongee.
Mimi hakuna kitu nimefanya mbaya. Nyinyi ndio mnakataa kunielewa na juza pigia mamangu muulize kama naongea uongo.
Sasa tutafanya hivi. Juu sasa wewe hutaki nipigie babangu.
Pigia babako na simu yako.
Wewe hutaki upigie babangu.
Mpigie na simu yako.
Itabidi sasa niende home hata kesho.
Sawa, si uende tu.
Aya, mimi nitaenda home nisikie kunasema aje.
Enda tu confirm. Ndio utapata ni uongo.
Na venye nakuwa nimekupenda hivi.
Aya, mimi nakupendanga.
Na tunanipendanga na unanicheat.
Na nani? Babaka hawezi nikula mimi.
Haizi kula na alikula.
Ulikuwa?
Hiyo tu ndio swali unaweza niuliza kama nilikuwa. So ulikuwa unataka nikue.
Sasa ulikuwa akinikula.
Ulikuwa unataka nikue mkikulana.
Si juu naisema ni kama ulikuwa hapo.
Eh.
Eh?
Mi hata naishia juu sasa mi hata hizi story ni kama
Sasa juu naenda na nilikuwa nimekuita, sasa mimi niende wapi?
uende wapi? Sasa si utaki tumalizane vizuri.
Siwezi, hakuna kwenye naweza enda na mimba. Mi hakuna kwenye naweza enda na mimba yako.
Yeah?
Si hakuna kwenye mi imagine ukienda tunafuatana.
Utaki tumalizane vizuri.
Juu mi hakuna kwenye naweza enda na mimba yako.
Tunafuatana wapi?
Tunaenda hivyo.
Bro, umemaliza aje?
Hatuwezi patana na watu kwa barabara watu waribie ndoa alafu mi siwezi enda na mimba yako.
Madam,
Unasikia,
Wapi?
useme tu ukweli
unaona nini? Unaona,
Mi hakuna kwenye naweza sema.
kuliko unaona?
sikia bro.
Madam.
Huyu dem mi nataka ajue pali ataenda, unaona? Juu hatuwezi kaa place moja mi na yeye.
Mi sijui kwenye nitaenda. Mi nilikuja kwako bila mimba.
Unless nijue what's going on, unaona? Anipe time nijue. Anaweza enda kwa sister yake, anaweza enda kwa best yake, lakini kwangu tutakosana.
Utajua tu nikiwa kwako. Mi hakuna, siendi.
Masistaki kwa Nairobi.
Mi siendi.
Kuna sister yake mmoja ako huku. Anaweza enda kae na hata in fact naenda kupigia hata huyo sister yake.
Mi siendi.
Madam, si useme tu ukweli, useme mimi kusema ukweli babe. Nilijaribu na kakaingia bahati mbaya.
Siwezi sema hiyo kujaribu.
Babangu, baba. Ai.
Nikisema mi wewe.
Sasa bro tufanye aje?
Buda, mimi lazima ni confirm.
Sasa wewe umeamua aje?
Na kuenda tutaenda na yeye.
Akodi wewe mwenyewe umeamua aje?
Kwenda tutaenda na yeye.
Mi kitu nitafanya, nitapigia Fade.
Mi sibaki.
Yeah. Acha nifike kwanza kwa hao, nitulize akili and then nione what's next.
Alafu
Yeah.
Madam, mimi nakuomba tu. Bro, ngoja usiende pale.
Pana kwa hiyo nyumba tutafika tu na yeye.
Nakuomba tu madam. Mama niacha aende. Ndio huyu muongeleshe.
Hakuna kwenye tutaenda na yeye.
Muongeleshe.
Nishamuongelesha lakini ile
Sasa ushamuongelesha na anaenda na anakuachanisha hapa.
siwezi baki.
Si muongeleshe hapa mjue venye usifike mahali hata mimi
Si hata yeye anajua siwezi baki. Siwezi baki.
Hakuna mahali tunaenda.
akienda, sikiza, akienda usijaribu kunifuata tena.
Achana naye, hakuna mahali tunaenda naye.
Nitakufuata. Is either yeye ama wewe.
Sasa unanifuata mimi kama nani? Sasa mimi nimekufanya aje?
Yeah, sawa, baki na huyu basi.
Siwezi baki na yeye, tutaenda na wewe.
Baki na yeye.
Kwani ni yeye alinipea mimba?
Ongelesha huyu jamaa.
Mimba ni yake ama yako?
Mimba sio yangu, mimba si ni ya Fade.
Wewe ulikuwa ukinipea.
Ai, wewe na hizo zako umeanza kuvuta bangi.
Madamu cheki ona. Bro. Wewe umemalizana naye.
Unaongea nini? Ha? Mimi nimemalizana, mi hata
Tumemalizana, tunaenda na yeye.
mi naishia.
Mnaenda wapi?
Ama budo unasema aje?
Si kwake, si kwetu.
Mimi nimetaka muelewane.
Uko na mrembo?
Sijataka.
Uko na mrembo wewe?
Unanipeana?
Unataka nikupe?
Wewe uko naye?
We.
Wengi.
Nataka uchukue huyu.
Sitaki, simtaki yeye.
Juu mimi siendi na yeye mahali, wewe chukua huyu.
Bro, nimedhani una
Ah.
Ha?
mimi siwezi chukua huyu wako.
Mimi naishia.
Tutaenda na wewe.
Mimi siwezi chukua huyu wako.
Tutaenda tu na wewe.
Bro, mimi nashukuru.
Mi siwezi baki.
Mimi nashukuru sana. Nashukuru.
So madamu unasemaje?
Si unamshukuru, unaamini stranger?
Huyu amenisaidia, kama sio huyu.
Unaamini stranger?
Kama sio huyu.
Si ni sawa. Sawa, juu ulikuwa unaniharibia ndoa.
Brother.
Tubaki na wewe.
Nifanye ni wewe, mimi nifanye na wewe?
Mimi niende.
Na si ni ule umefanya hizi vitu zote?
Mimi na wewe. Nipe mic yangu. Sasa nyinyi fuataneni tu basi.
Mi tufuatane wapi? Akienda huku mimi naenda huku.
Anaongea nyinyi kama ni kuenda endeni mkae chini mpange familia.
Tutaenda.
Fuataneni tu. Bro, ndio huyo bibi yako amekufuata.
Acha niende hivi. Huyu mtu sinda.
Hivi ndo mnafanyanga kwa nyumba. Maybe mnafanyanga hivi kwa nyumba. Nyinyi mnajuana. Nyinyi mnajuana vizuri sana. We, hawa watu wanajuana. Hawa wananibeba ufala. Si ndio director? Angalia ndo wale. Hawa wanajuana. Hii ni ujinga mimi nabebwa hapa. Ama hebu niwaulize. Kuna mwingine anasemanga manyonyozi na manani? Machages na manyonyozi. Machages na manyonyozi. Ama mnaona hao watu wananibeba ufala. How do you think about this one? Ama pia huyu jamaa anajua mzee wake anadhombodha huyu mrembo mnyonyoize. Wewe hapana taka jua wewe. Hapana taka jua. Sababu mimi najua kitu iko hapa. How comes huyu jamaa kwanza react sana? Another thing. Ai bana, majaji na manyonyozi hii kitu hapana. Lakini wewe hapana taka jua. Mimi nimesema asante. Acha waende, mimi hainihusu. Mimi yangu inakuanga ni kujua venye watu wanaendelea. Director unanichekelea? Director unanichekelea? So mimi nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kwa wacha tutafute wengine. Ama nyinyi mnaona aje? Ama leo niwapigie story.
Hello, nimekuja kwa street na ninarudi hivi. So mimi nimesema asanti, Mungu azidi kuwabariki na awabariki zaidi. Acha tupatane tu next time. Acha waende. Bye bye.